Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutakapokuwa na tetemeko, kutakapokuwa na dhiki mbalimbali, kuna kuishiwa, kuna kuto kuona faraja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani unakuta kwamba unakuta moyo unaisha uchangamfu, chakula hamna, mambo hayasomeki. Bwana Yesu asifiwe. Zamani watu walikuwa wanasema vipi, unaona, utasikia kwa kweli sipati picha, naona nega zimeungua. Enzi hizo tulikuwa tunapiga picha zenye negative. Ukiwa na negative unaenda kusafisha tena unapata picha nyingine. Sasa zile negative siku hizi hamna, sijui inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anasema sipati picha, negative imefanya nini? Imeungua. Ina maana haoni uelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita katika mazingira hayo yote, yani hauoni mbele kukoje, lakini bado Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo huoni msaada, pale ambapo huoni kusaidiwa, yani hujui nani anaweza kutokezea mlango, bado Mungu ni kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni kwamba kutulia na kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Yaani hata ingetokea milima kuna kupanda na kushuka. Wakati mwingine unakuta kilima kirefu sana, hujui kama unaweza kustahimili, lakini bado Mungu ni kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali yoyote, katika hali yoyote, bado Mungu ni kimbilio, ni faraja lao wanaomtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tuangalie Paulo na Sila walipofunguliwa gerezani, Matendo 16:25. Matendo 16:25. Matendo 16 mstari wa 25.
Matendo 16 mstari wa 25. Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakilia kuomba usiku, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasindikiza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata walipokuwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia gereza ni mahali wanapowekwa watu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwa halisi gereza huwa ni mahali wanapowekwa wafungwa. Lakini tunakuta Paulo na Sila kwa sababu ya Kristo waliwekwa gerezani. Na sio kwamba walikuwa na matendo yale yaliyowapasa kuwa gerezani. Sio kwamba walikuwa wamefanya jambo ambalo liliwapasa kuwa gerezani. Lakini kwa sababu ya kumtumikia Mungu, shetani akakasirika. Shetani hakupendezwa. Kwa nini hao wanahubiri ile habari ambayo inasababisha sisi mambo yetu yasiende sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaisema kweli ile ambayo inasababisha yani mambo yetu yalikuwa yananyoka, tunajipatia fedha kutoka hapo, lakini wao wanasababisha ile milango ambayo ilikuwa inaleta mkate kwetu isilete tena, akasababisha wakae gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakupendezwa na ile kazi walioifanya. Lakini pamoja na hayo, walipofika gerezani hawakuanza kulia, sisi Mungu labda tulikuwa ni hivi na hapana, wakaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea kufanya nini? Kumwomba, wakijua kwamba Mungu ndiye kimbilio lao na msaada wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mateso tunamwambia nani? Unaweza ukakuta una mateso, badala ya kumwambia Mungu anayeweza kuokoa, unamwambia jirani. Alafu Jirani unayemwambia kumbe mwenzio hivi, yaani hajapigwa tu chapa kwamba yeye ni mwandishi wa habari, mtangazaji. Kwa hiyo unakuta umemwambia, badala ya kuomba pamoja na wewe anayaweka wazi. Lakini hao walimwambia Mungu awezaye kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaona kwamba Mungu wetu ndiye awezaye kutusaidia. Anasema hata walipokuwa gerezani wakaomba na kusifu, wakamwabudu Mungu kule, wakimtukuza ya kwamba wewe ndiwe Mungu uwezaye kunisaidia, wewe ndiye Mungu uwezaye kunitoa katika haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine mateso haya sio yanawakuta tu, yani yanaweza yakawakuta hata ambao hawakustahili mateso haya. Na katika njia hii ambayo tumeiamini sio nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyepesi yani kivile, yani kwamba tu tunaenda kilimradi mradi, hapana. Kuna wakati mwingine tunapita, lakini kwa kupita kule kunatusaidia. Hata unapoweza kumwambia mtu Bwana Mungu anaweza, kwa sababu alikuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alifanya nini? Alikuvusha. Kuna mapito fulani ulipita ukaona umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakamwomba Mungu. Na katika wokovu wapo ambao walikuwa unakuta kwenye familia karibu kila mmoja hapa akiweza kusimama anaweza kusema mimi ndugu zangu nilipoambia nimeokoka waliniambia kuanzia leo uko hauko kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo wapo waliofukuzwa katika miji na wengine waliambiwa mji huu tusikuone wewe unayesema mlokole. Wengine walichomewa nyumba zao moto, wengine waliuawa na mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kwamba walimwambia Mungu kwa sababu ndiye msaada wao wakati wa mateso, ndiye kimbilio wakati wa nini? Wa mateso. Na katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Petro wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 7.
Biblia inasema nyenyekeeni basi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maanake nini cha kufanya wakati wa mateso? Anasema tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunyenyekee chini ya mkono wa nani? Wa Mungu. Amina. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Sio tu mkono wa Mungu, ila ni mkono wa Mungu ulio nini? Hodari. Anasema ili awakweze kwa wakati wake. Huku ukiwa umeshuka ukimtumaini Mungu, ukiweka saburi yako kwa Mungu, ukitegemea kwamba msaada wangu hauko kwingine ni kwa Mungu. Anasema umtwike fadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachofadhaisha moyo? Au kilio chako ni nini kwa Mungu? Nini ambacho kimeweza kuondoa changamko la roho? Nini ambacho kinafanya kwamba wakati mwingine unawaza unasema hivi, Mungu yupo kweli? Huyu Mungu hata ili anaweza kulifanya? Huyu Mungu anaweza kuleta chakula nikala na watoto mchana huu? Nimefika mahali naona hakuna uelekeo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma habari za kina kunguru waliwaletea kina Elia mkate. Lakini yupo baba mmoja niliwahi kushuhudia, anaitwa Mzee Kibuti, anasema kuna siku alikaa nyumbani kwake hawaoni watafuaje nguo watoto. Akiwa amekaa nje haelewi kwamba inakuwaje, na siku ni Jumamosi, watoto wanatakiwa wafue nguo kwa ajili ya maandalizi ya Jumamosi. Jumapili kuna kanisani wavae nguo safi, lakini pia wafue nguo za shule. Haelewi inakuwaje. Amekaa anashangaa, kunguru amefika ameangusha sabuni uwanjani kwake pale jirani na alipokaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, Kuna wakati gani ulikutana na changamoto alafu Mungu alikuvusha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Mchungaji alikuwa anatufundisha anasema hesabu baraka. Hesabu nini? Baraka. Moja moja na hesabu mpaka uzoe. Kuna wimbo wa kuhesabu baraka kwenye kitabu cha nyimbo za Injili. Mzuri, yaani unatia moyo. Kwa hiyo unaweza usipofanya kazi ya kuhesabu baraka ambazo Mungu aliweza kufanya, unaweza ukasahau kama Mungu anafanya makuu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasahau, lakini ukiwa kwenye wakati mgumu ukaanza kukumbuka kuna baraka moja ilitokea mwaka fulani, ilikuwa mazingira 1 2 3. Alafu kuna siku fulani nilikutana na changamoto 1 2 3, nilivukaje? Nilivuka hivi. Kuna siku fulani nilikutana na jambo lilikuwa hili, nilivuka, Bwana alivusha kwa namna fulani. Ndio anasema hesabu baraka. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwa kuhesabu kule kuna kupa kumbukumbu ya kujua kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huku mkimtwika yeye huzuni na fadhaa zenu. Na sio kwamba tu unamtwika, na ukimtwika Mungu fadhaa, faida ya kwanza huzuni inaondoka. Yaani ukimwambia Mungu unakuta ulikuwa umekaa unasikitika, lakini utakaposema kwa Mungu unakuta huzuni imefanya nini? Imeondoka. Hiyo faida ya kwanza. Unapata faraja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hujishughulisha na mambo yenu. Hilo kubwa zaidi. Maanake hana mengine ambayo anajishughulisha nayo. Yaani hajishughulishi na watu wengine, ila anajishughulisha na wale wamtumainio. Bwana Yesu asifiwe. Anajishughulisha na wale ambao wako tayari kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana hujishughulisha sana na kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu naomba tuangalie Zaburi 49 mstari wa kwanza. Alafu baada hapo mmoja atanisomea Zaburi 73. Mstari nitamwambia tuanze Zaburi 49.
Zaburi ya 49 mstari wa kwanza Biblia inasema, sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani, watu wakuu na watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pia. Kinywa changu kitanena hekima, na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara. Nitatega sikio langu nisikie mithali, na kufungua fumbo langu kwa tanuki. Kwa nini niogope wakati wa shida, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Ambao wanazitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumlipa Mungu fidia kwa ajili ya maisha yake. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hawezi kuitoa hata mkate.
Soma mstari wa 15.
15. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanipokea.
Atanikaribisha. Mstari wa 16.
Usiogope mtu atakapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake itakapoongezeka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anatuambia habari za huyu Mungu. Anasema kwa nini aogope? Kwa nini afadhaike? Na hapa anasema usiogope utakapo watu wanapopata utajiri au wengine unapoona wanafurahi, wanastawi sana, alafu wewe unapita kwenye kamlango kembamba. Bwana Yesu asifiwe. Unapita kwenye upenyo ambao unasema hivi hata hapa nilipita. Yaani ukishavuka ndo ukigeuka nyuma unasema nilitosha hapa. Nilitosha kupita hapa. Kweli hivi hata hili nimelivuka. Anasema kwa sababu bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Alijua kwamba hata katika hayo yote, katika magumu, katika mazingira gani, lakini yupo mkombozi. Yupo nani? Mkombozi. Na mkombozi ni nani? Ni Bwana ambaye anaweza kutusaidia. Hakuna mwingine anaweza kutusaidia ila yupo Mungu anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye Petro anavyosema, ukimtwika fadhaa, huzuni gani ulionayo, jambo gani ambalo unapitia, kama anaweza kutukomboa na haya yote, basi Mungu yupo pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba tuangalie Zaburi, nimesema Zaburi 73. Tuangalie kuna mtu mmoja pale, Daudi. Hapa juu ameeleza mambo mengi, lakini nilikuwa natamani tuangalie hapa. Au nianze 73 pale kwanza. Anasema, hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Hapa anaposema hawana maumivu katika kufa kwao, maanake kuna wakati mwingine unakuta kufa kwa mtu mwenye haki. Unaweza kukuta kuna mwingine anakufa, ukimwangalia katika hali ya mwili unakuta amekonda, amedhoofu kabisa, labda kwa sababu ya ugumu wa maisha aliyopitia katika changamoto. Lakini kuna watu wengine anakufa mpaka jeneza tu lenyewe, yaani amekufa na afya yake, ananawiri, uso umetakata, yaani kama yule anayekula nyama ya kuku laini laini ile, sio anakula na ngozi zake au anakula makanyagio. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana chakula pale mezani wanatandika, yani cha maana. Anasema kwa hiyo ndio ameonyesha kama ni watu wanaokufa kama hawana maumivu. Yuko angalia sasa, hata yule amekufa chakula chake yani pale mezani anadokoa tu hapa kadogo hapa hapa, yani anakula kama sheria hivi, yani kwa sababu anatakiwa kula. Njaa haijauma. Kwanza hela tu zenyewe akizishika njaa inapotea, hapo bado na chakula kimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawana maumivu katika kufanya nini? Kufa kwao. Anasema na mwili wao una nguvu. Mwili wao unafanya nini? Una nguvu. Anasema katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Yaani kwa sababu ya mazingira haya sasa hamna unyenyekevu tena kwa Mungu, wala waoni kama Mungu ni wa kuabudiwa, waoni nini, yaani wamekuwa na kiburi, majivuno na nini. Amina. Anasema macho yao hutokeza kwa kunenepa, wamepita kadri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki husimulia mabaya, husimulia udhalimu kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni na ulimi wao utangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko na maji yaliyojaa humezwa nao, na maji yaliyojaa humezwa nao. Nao husema, Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Yaani anasema Mungu anaweza. Kuna nini kwa huyu Mungu, ana nini? Yaani anaona kama Mungu yaani kama Mungu ni kitu fulani hivi. Ila yeye kwa sababu kila kitu anakiweza na kila kitu amekimudu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawa ni watu ambao Daudi alikuwa anawatafakari. Anasema fahamuni ndivyo walivyo wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Mstari wa 13 anasema hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kutokukosa. Maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa kila asubuhi. Kama ningalisema au nitasimulia kama hayo, kumbe ningaliwadanganya kizazi cha wanawako. Hapa kwanza. Yaani angesema, aliwaza moyo akasema, sasa mbona kuna wakati unaweza kuwa unakuta limetoka hili limekuja jingine. Unapomaliza hilo unakuta jingine. Lakini lile ulivuka na hili umevuka mpaka limekuja jingine limekuta, maana yake sio umekufa, umevuka. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini? Umevuka. Kwa Kwa tatizo moja umevuka, limekuja tatizo la pili umefanya nini? Umevuka. Likaja na la tatu umevuka. Lakini sasa unahesabu matatizo, unasahau kule kuvuka kama kulikuwa ni ushindi na kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya nini? Tunasahau. Mbona nilipita kwenye maji? Sasa nilipita kwenye maji. Yaani maji na kila siku napita kwenye maji, kila siku napita kwenye moto, kila siku napita kwenye matatizo, kila siku napita kwenye shida. Yaani tunasimulia tu shida. Lakini sasa kama ulipita kwenye shida ya kwanza, kama ilikuwa ni shida, si ungekuwa umekufa? Mbona hujafa? Yaani unasahau kwamba shida ile ulipita, lakini mbona umetokeza? Je, umejitokeza mwenyewe? Manake yupo aliyetuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Yupo aliyefanya nini? Aliyetuvusha. Kwa hiyo Daudi anasema, hata alifika akasema, je, nimenawa mikono yangu? Anasema hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kutokukosa. Yaani mikono yake yaani maana yake maisha yake amefanya nini? Kuwa safi. Mikono yake haijagusa kichafu, haijafanya udhalimu. Akasema, je, nimefanya bure? Kwa hiyo unakuta haya sio aliwaza Daudi tu, hata sisi tupo wakati mwingine tunawaza, unasema Mungu, mbona nakutumikia lakini kila ninapotazamia mema naona mabaya? Mbona nafanya mengi lakini mbona sioni kutiwa moyo? Mbona sioni kuinuliwa? Sasa je, nimenawa mikono yangu bure? Nimesafisha moyo wangu bure? Mikono yangu nimeitakasa kwa kutokukosa bure? Yaani hivi kwa muda tu. Anasema ningesimulia haya ningekuwa nimewadanganya kizazi chako. Yaani angeanza kuambia watu, yaani mimi nimejitakasa lakini sijaona kusaidiwa, sijui nini nini. Inawezekana huyu Mungu hayupo. Angekuwa amewadanganya watu. Anaendelea pale anasema, kumbe ningaliwadanganya kizazi cha wana wako. Nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa tabu machoni pangu. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu. Sasa baada ya hapo akaingia palipo patakatifu pa nani? Pa Mungu. Anasema nikatafakari mwisho wao. Anasema hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao. Hakika wewe umewaweka penye utelezi, huangusha mpaka palipoharibika. Lakini mwanzoni anasema alivyokuwa anawaza vile, aliwaza juu juu tu. Anasema alipoingia patakatifu pa Mungu akasema, Mungu, napita kwenye moja mbili tatu, napita kwenye haya, alafu naona hawa watu mbona kama wanastawi, mbona naona kama maisha yao yana amani, mbona naona kama wanafanikiwa. Mungu akamuonyesha wako kwenye nini? Utelezi. Ulishaiona sehemu pana utelezi alafu kwenye utelezi pana shimo? Yaani unateleza alafu ukiteleza ni moja kwa moja kwenye nini? Ndipo walipo hao ambao tunafikiri wakati mwingine wanastawi, mpaka unaona wivu, mpaka unatamani njia zao. Kumbe ameambiwa kwamba ukitaka kuendelea hivi ulivyo, haja ikikubana uhakikishe umefika njia panda ya Tosa. Yaani anatoka hapa mpaka njia panda ya Tosa ndio akajisaidia. Akijisaidia penginepo ni shughuli. Au kumbe ameambiwa mama yako afe. Kumbe ana maisha yale ni kwa sababu amefanya moja mbili tatu ambacho yeye mwenyewe kuna wakati akikumbuka analia, alafu namna kujitoa hajioni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kumbe ningekuwa nilitafakari au ningewasimulia watu, ningekuwa niliwadanganya kizazi chao cha wanawake, ningekuwa niliwadanganya. Kama tunawaza hivyo unapofika mahali pagumu, au ninawaza hivyo ninapofika mahali pagumu nasahau kuhesabu baraka za Mungu, nadanganya, najikosesha nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 34 17 19 pale anasema, kati ya 17 au 19 anasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya. Yaani sio huwaponya nayo, sio kaishia nayo, Akasema huwaponya nayo yote, sio mawili au moja machache, huwaponya nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Habakizi na maana. Na ndio maana huwa tunapata ujasiri wa kusema nilipita na hili, nilipita na hili, na hili limenikuta, na hili, na hili, alafu baadaye naanza kuona na huzunika, kwa nini napita kwenye mengi? Nasahau kwamba katika yote hayo bado Bwana ameniponya nayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote, nayo yote, hasazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Anasema humponya nayo yote. Kwenye Zaburi 27 anasema Bwana ni ngome yangu, ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe. Na pale juu anasema ni nuru yangu, ni muogope nani? Ina maana kama Bwana akiwa pamoja ni ngome yetu, hakuna ambayo tunaweza kuhofu, wala hakuna ambalo tunaweza tukaogopa, au hakuna ambalo linaweza likatusumbua. Inawezekana linatusumbua tumesahau. Inawezekana tunapata changamoto, tunaanza kuona kukata tamaa kwa sababu hatujakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tunanung'unika au tunasikitika, na hili nalo tena anasema, na hili tena anataka tufanye, na hii, leo tena limekuja na hili, na leo mzee wa kanisa anatangaza na hili. Yaani jana akasema hili, leo jana alikuwa na matangazo mawili, leo ameweka na la tatu. Alafu ukija na kesho nasema hey, lile la kwanza lilikuwa na la pili, la tatu, na leo na la nne. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata kama yangekuwa mengi bado nayo tunatakiwa kufanya, na isitoshe yenyewe sio mateso, ni sehemu ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunapita katika mateso, anaweza kutuokoa katika hayo. Je, katika mambo ya utumishi hawezi kutuokoa? Atatuokoa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Atatuokoa upesi na yenyewe tutavuka. Bwana.